Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina alkarim Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhu ni kwamba mwanamke mwema nafasi yake, lakini na faida zake. Bila ya shaka ndugu zangu katika imani, kila mmoja anapokuwa anaoa kuna jambo anakuwa amelikusudia. Walio wengi ambao wamepita wameelezea na kuzungumzia mengi kabisa katika makusudio ya ndoa yameelezewa. Nayo ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoweza kulieleza aliposema litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Bila ya shaka kila mmoja anapoliendea jambo la ndoa ni kwamba anakusudia kutulizana, bila ya shaka katika hilo. Sasa utulivu wenyewe utapatikana kwa namna gani? Yaani tunalizungumza hili tukiwa tuna maana si kwamba ambaye ameingia kwenye ndoa atakuwa ametulizana. Hivi hamjawahi kuwaona watu wanatembea mabarabarani wapo kwenye ndoa lakini wazungumza maneno kama vile ni wenda wazimu? Kusema kwamba yule ambaye hajaoa ni kweli, fikra zinakuwa bado hazijakuwa sawa sawa, kwa sababu bado hajapata yule wa kumtuliza kimawazo. Kama tulivyoona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika pango Hira, Jibril amekutana naye kule mara ya kwanza, mtume hamtambui, anakimbia moja kwa moja mpaka kwa mkewe Bibi Khadija, anamwambia zamiluni, zamiluni, nifunikeni, nifunikeni. Kitu gani? Baada ya hapo mtume anamuelezea Bibi Khadija kwamba kuna moja, mbili, tatu kimenitokea mimi huko. Hivi mwaelewa ni kitu gani ambacho amekielezea Bibi Khadija kama mke kwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia usijali, usihuzunike, kwani hakika ya Allah hawezi kukufedhehesha wewe, kwa sababu wewe unasaidia wale ambao ni wanyonge, wakirimu wageni, waamrisha mambo yaliyokuwa mema. Iweje Allah kuletea jambo la kukufedhehesha? Na hivi ndivyo ilivyo. Mwanamke anashika nafasi pale ambapo unapokuwa umevurugwa, akuliwaza. Sasa je, maliwazo hayo ni kila mmoja katika ambaye wameoa anayapata, anayafikia? Jawabu hapana. Kuna ambao wanapatwa na mazito zaidi, ni bora hata huyu ambaye hajaingia kwenye ndoa. Ndugu zangu, sitaki kurefusha sana, lakini tueleweni, mwanamke ambaye ni mwema ni sababu kubwa kabisa ya kuweza kukuletea furaha ndani ya ndoa yako. Bila shaka leo kuna familia ama kuna majumba pale inapofikia mume arudi kutoka kazini alikotoka, afika nyumbani mke kanuna, mume naye kanuna, kwa kujua tu kwamba atakayokumbana nayo ni mazito, ni magumu. Akuta nyumba ya fuka moshi, Sheikh. Sababu ni nini? Aliparamia huyu wakati anakwenda kuoa, mke sura imekunjamana, sura imekauka, kila muda kakasirika, mke asiyojua wema, mambo ya kufanyiwa mume hayatambui. Ni vipi ataweza kukuletea furaha yale ambayo ya kufurahisha wewe? Ndio utakuja apokelewa na juba baibui ambalo lanuka uono wa juzi, harufu mbaya, moshi wa jikoni, vitunguu ambavyo kakata kuanzia juzi.
Uji ambao amemnywesha mtoto kuanzia wiki iliyopita kwenye juba lake bado upo, alama zaonekana. Eti aje alafu ajifanye ataka kukupokea. Na ndio maana yatokea waume wengine wakataa hilo. Atakiwa kufanyiwa surprise na mkewe. Mume afatwa na mkewe kwa ajili ya kufanyiwa surprise, kwa sababu huyu mke hajatambua nafasi yake. Kaona kumpokea kwake hivyo ndivyo sahihi, na mume akaona hapana, hii haifai. Mume amwambia hapana, haina shida, haina shida, yatosha tu, yatosha, yatosha mke wangu, yatosha. Hataki kurudiana naye kwa sababu ajua nikikumbana naye, nikisogeleana naye karibu huyu, nitakachokikuta kutoka kwake ni kikubwa zaidi ya hiki ambacho nakihisi. Ndugu zangu katika imani, mke mwema ana nafasi katika kueneza furaha, katika kuleta furaha kwa mume. Lakini itakapokuwa kinyume na hivyo, tueleweni ni hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea, anasema mwanamke mwema na bora, khairun nisa allati idha nadharta ilaiha tasurruk, ni yule ambaye utakapopeleka jicho lake kwake kwa kumtizama, wakuta dume la cheka cheka tu shekhe, hata halijachekeshwa, meno nje muda wote shekhe. Sababu ni nini? Mwanamke shekhe, mume katoka alikotoka na njaa, kufika nyumbani, kitendo cha kumwangalia na kumtizama mke, njaa yote imekatika, njaa yote imekwisha muda wote. Sababu huyu mke ni mke ambaye amejijua kwamba mimi ni mke, na akajitengeneza kwenye mazingira ya kumfurahisha mumewe. Idha nadharta ilaiha tasurruk wa idha amartaha tuti'uk, utakapomwamrisha anatii kile ambacho wewe wamuamrisha. Huyu ndiyo mwanamke. Na utakapoondoka pia ukawa mbali naye, basi wewe unakuwa na amani katika nafsi yako. Mke wangu hawezi kufanya hivyo, na yeye anakuhifadhi katika nafsi yake. Tuelewe, tutambue, mwanamke mwema ana nafasi iliyo kubwa, kwa sababu sisi tunakusudia katika jambo la kuoa ili mradi tuweze kuja kutoa kizazi, kizazi ambacho kitakuja kupambana na kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni moja katika makusudio ya kuoa, ili mradi kuweza kuleta kizazi ambacho kitaendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakapokuwa wewe umechagua mwanamke ambaye umemkuta disco, mwanamke ambaye umemkuta barabarani, mwanamke ambaye hayupo kwenye mazingira mazuri, hayupo kwenye maadili mazuri, wafikiria ni kizazi cha aina gani kitakachokuja kutoka? Kama si wavuta bangi, kama si walaunga hawa, kama si wanywa pombe. Hivi sasa kumeenea janga la watu kukabwa mitaani. Wafikiri ni watoto wa nani hawa? Kama si watoto wa Waislamu, ni watoto wetu sisi, wametoka kwetu. Sababu ni nini Waislamu? Tumekosea wapi katika kuchagua? Hatujatizama. Nimalizie mazungumzo yangu kwa kukwambieni, hakika mwanamke mwema ni moja katika msaada mkubwa katika familia yako. Moja katika watu aliyekuwa akiitwa Farrukh alioa mke. Ni kisa kirefu, lakini nitakifupisha kutokana na muda hautoshi. Alioa mke ambaye alichagua kweli kweli, mke ambaye anaona kwamba huyu atakuja kunizalia kizazi kilichokuwa kizuri. Alipokuwa naye siku za mwanzo mwanzo, kama ndugu yetu hapo Ala Kiingereza, kama alivyokuwa yeye siku zile za mwanzo mwanzo, asikia munadi akiwa anatangaza, jamani, watu watoke waelekee kwenye jihadi. Sheikh Kiingereza, ungeweza hilo leo? Asikia jamani, kuna safari yatakiwa watu watoke waelekee huko, kuna kazi ya Allah huko yatakiwa ikafanyike. Yahitaji moyo hapo Sheikh. Waliacha juba baibui liko ndani Sheikh, watoka kwa ajili ya, yahitaji moyo Sheikh. Hivyo alisikia munadi akamwambia mkewe, kwa kuwa yeye alikuwa ni mpambanaji, mke wangu mimi natoka, Mimi naelekea kupambana kwa ajili ya Allah na siwezi kubaki. Mke alihuzunika sana, lakini akaona hakuna budi, ngoja nimuache. Mume akamwachia mkewe dinari 30,000. Mke wangu, chukua hizi kwa ajili ya kujihudumia wewe pamoja na huyu mtoto aliye tumboni akizaliwa, kwa sababu alikuwa ni mjamzito huyu mwanamama. Basi ndugu zangu katika imani, akaondoka, kafika huko akapambana, muda ukarefuka, wale ambao wanarudi kutoka vitani, mama hamuoni mumewe. Kilichofuata ni kwamba anawauliza, kundi la kwanza limekuja, awauliza, jamani, mume wangu yuko wapi? Wakampa matumaini, mumeo bado apambana katika njia ya Allah. Akatulizana, muda ukazidi kurefuka. Kundi la pili, mume wangu yuko wapi? Lamwambia mumeo keshaingia kwenye mikono ya maadui, maana yake keshakuwa ni mateka huyu. Mama akapatwa na huzuni, ni mwanzo wa matatizo. Muda ukarefuka. Kundi la tatu linakuja, aliuliza. Kundi la tatu lasema mumeo keshafariki, ameshakufa katika uwanja wa vita na amepata shahada. Mama akapatwa na huzuni, alipenda sana aweze kumuona mumewe na mume amuone mwanawe, kwa kuwa alishazaliwa tayari, amuone mwanawe walau amjue, lakini haijawezekana. Basi ndugu zangu katika imani, muda ukarefuka, mama akampatia jina mwanawe kwa kumuita Rabia. Baada ya hapo miaka 30 takriban tangu mume kuondoka nyumbani. Kumbe yule mume alikuwa hajafa. Siku Farrukh anatia timu katika mji, anafika katika nyumba yake aliyokuwa akiishi na mkewe, aikuta nyumba mlango uko wazi, akataka kuingia ndani, akakutana na kidume, wakaanza kupelekana huku na kule. Wewe ni adui wa Allah, nitakwenda kukushitaki kwa sababu wataka kuvamia nyumba ya mama yangu, wataka kumvamia mama yangu. Akamwambia mimi si adui wa Allah na hii nyumba ni ya kwangu. Basi kilichotokea ndugu zangu katika imani, akajitambulisha akasema mimi ni Farrukh. Yule mama alikuwa keshazeeka miaka 30, ukichanganya na umri wake muda ushaenda sana. Alikuwa ndani kalala, akamwambia mwanangu, muache huyo ni baba yako. Basi akamwacha. Wakati ukasonga, mume akaingia ndani katika kule kuzungumza yeye na mkewe. Basi Rabia akatoka kuelekea msikitini. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, mume anamuuliza mkewe, anamwambia mke wangu, zile dinari 30,000 ziko wapi? Nimekuja na shilingi dinari 4,000 hapa, tuchanganye pamoja tununue shamba katika mji, mke wangu. Mke akamwambia mume wangu, zile dinari 30,000 nimeziweka sehemu ambayo yahitajia kuwekwa, na insha Allah baada ya muda mchache nitakutolea kukukabidhi. Lakini mume wangu, muda wa swala ushafika, nenda msikitini kwanza kaswali. Mume akatoka kufika kule, akastaajabu sana kushangaa msikiti wote umefunga, watu wamejazana msikitini. Kuangalia kwa mwisho, anamuona kuna kijana ambaye amekaa pale mbele anatoa darsa, anafundisha. Akastaajabu sana, ni nani yule? Akajitahidi kutaka kujua, lakini alishindwa kutokana na msongamano wa watu. Ikabidi amuulize jirani yake pembeni, bwana yule ni nani? Jirani akamwambia, inaelekea wewe ni mgeni. Hakuna mtu katika mji huu wa Madina ambaye hamtambui yule shekhe. Yule anaitwa Rabia na baba yake tunasikia amekuja jana tu, anaitwa Farrukh. Subhanallah, akatokwa na machozi baba huyo, akajua kabisa yule ni mwanangu. Katoka alikotoka, akarudi moja kwa moja mpaka nyumbani, akamhadithia mkewe, akamwambia mke wangu, nimemuona mtoto wetu akiwa katika mazingira ya hali ya juu, mazingira yaliyokuwa na thamani sana. Mke akamwambia mume, sasa mume wangu, niambie kwamba kile ambacho umekiona wewe kwa mwanao chapendeza zaidi ama hiki ambacho wakitaka wewe ambazo ni dinari 30,000? Mume akasema, mke wangu, kile ambacho nimekiona mimi kwa mtoto wetu chapendeza zaidi sana kuliko hizi dinari. Mke akamwambia mume wangu, basi mimi hiyo ndio kazi ambayo nimeifanya, kuzitumia zile kwa ajili ya kumsomesha mwanao, mpaka leo umekuja kumkuta yupo katika mazingira hayo. Mume akamwombea dua mkewe, akamwambia Allah akulipe kila la kheri kwa kile ambacho umekifanya. Picha gani twaipata? Mke mwema. Hebu fikiria, miaka 30 imepita, mke kama mke yeye ndo aendesha maisha yake pamoja na mtoto. Mume arudi aja kukuta shekhe katika mji. Wake zetu wanaweza haya? Isipokuwa wachache ambao Allah amewaongoza. Tena hiyo pesa yenyewe ukiiacha, Kwanza watoa kisogo chako pale, waanza kuondoka, anza kupigiwa simu yule mtunza pesa za vikoba, atumwa mtu huko, haya kaulizie sampo gani ambayo imeingia vijora na videra huko. Hivyo hivyo mwisho wa yote pesa itamalizwa kwa siku mbili, kwisha habari. Lakini hawa ni wake wema. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimerefusha sana, siwezi kuzungumza kidogo mimi, lakini mtanisamehe katika hilo. Lakini tuelewe ndugu zangu kwamba mke mwema ana nafasi kubwa sana ndani ya ndoa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.